Diamond Platnumz na Zuchu nao hawako nyuma. Kuna namna siku mbili hizo wamemake headline kweli kweli, wameamua kuwaziba watu midomo ama wameamua kutuchanganya, yani kutuchanganya haswa mpaka tukachanganyikiwa, kwa sababu kulikuwa na story nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Diamond, lakini pia kuna ile comment ambayo Zuchu alimjibu shabiki kuonyesha ile ku give up, anahitaji ku move on kwa sababu anaona kabisa kwamba maadui ni wengi na wanachokitaka kwake ni mapato tu, hakuna mapenzi ya kweli, si kwenye familia, si kwa mwanaume mwenyewe Diamond Platnumz, si kwa wafanyakazi wa Diamond Platnumz, yani ni vurugu vurugu. Lakini watu wengi sana wakaamini kwamba huenda this time kweli Zuchu ameamua ku move on na hatutoweza tena kumuona na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana ile story ambayo nilikusogezea mahali hapa kukuonyesha namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu walienda wote, of course ni Singida. Right now location yao inasoma kule Tarime ambako wapo wawili hao. Na huba linaendelea, yani huba kama lote, mpaka watu wanajiuliza kwamba imekuwaje, ama ndio ili tu kumake ile headline, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kwamba Diamond Platnumz anamtumia Zuchu. Kwa kama kuna vitu ambavyo vimefifia fifia nini, basi kuna namna akiwa na Zuchu kuna vitu ambavyo vina make headline, bana, wanakuwa kwenye chat wanazungumziwa na issue nyingine kama hiyo. Kwa ukiachana na issue ya mtoto wa Paula leo hii kuwa na birthday, lakini pia kuna hii ambayo vile vile imetrend, nami nikaona basi ngoja nikusogezee tuweze kuzungumza pamoja haya yanayoonekana. Ni kweli kabisa Zuchu ameamua kuyaficha madhaifu ya Diamond Platnumz, ama ameamua kumvumilia, kuonyesha ule upendo wa dhati dhahiri kabisa kwamba nyinyi hata kama mkisema vipi, mimi namjua na madhaifu yake nitaweka, kwa sababu nobody is perfect. Unajua unapoelewa kwamba mtu wako na madhaifu haya, sasa ukimwacha huyo ni nani atakayekuwa naye? Kwa sababu wote wanamwacha kwa sababu hizo hizo. Sasa wewe tena ukiondoka itakuwaje? Kwa hiyo kuna namna tu unafikiria, unasema anyway, kwa kuwa tunapendana hata kama anaenda huko anarudi, ngoja tu nitulie bana, hapa hapa tu, hakuna namna. Na ndio maana Zuchu ameamua kufanya hivi. Ama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea nyuma ya pazia hapa, wanatu enjoy tu. Kuna hizi video clip ambazo zimetrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz na Zuchu hapa, na bwana Diamond bana amevaa t-shirt ambayo ina picha kama ya Zuchu fulani hivi, yani ina kapicha kama ka Zuchu hivi kwenye ile t-shirt yake, ndio uweze kuona kabisa ni ili ni huba huba kweli. Lakini wawili hawa watu wengi sana wanasema kwamba wanaendana, yani licha ya vitu ambavyo vyote vinazungumzwa, lakini kuna namna tu wanaendana na watu wanaona kama kuna harufu ya ndoa kati yao. Kuna hii video clip ambayo inamuonyesha hapa Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wanaimba pamoja makisi kama yote. Kuna hii ambayo wanatembea pamoja, lakini kuna hii ambayo wanalishana chakula, yani ndio ujue kabisa ni huba ni huba kweli. Lakini ukiachana na hilo, kuna shabiki fulani naye ametoa maoni yake kwamba kuna namna ni Diamond Platnumz ana nuru, yani tangu awe na Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapendeza sana. Kipindi cha nyuma watu wengi sana walikuwa wanamtafsiri Diamond kama ni mtu ambaye anatumia vilevi sana, yani usoni ukimwangalia kama kakomama, kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana. Watu wengine wakawa wanasema kwamba anavuta bangi kali ama anakunywa, naye pia ni mshiriki wa vitu hivyo vilevi na vitu vingine kama hivyo, ndio maana yuko hivyo. Lakini huyu hapa shabiki ameamua kutoa mtazamo wake na kusema kwamba Diamond toka kawa na Zuchu kawa handsome na kapendeza sana, na kusomea tu kile ambacho huyu jamaa ameandika kupitia kwenye Instagram, of course, katika tu harakati za kutoa mtazamo wake namna ambavyo ili penzi linavyoenenda, akajikuta naye anazungumza tu kwamba Diamond anapendeza sana, yani ana nuru usoni sababu ya kuwa yani yupo na Zuchu, kiachana na wanawake wengine ambao anakuwa nao. Jamaa aliandika Diamond toka kawa na Zuchu kawa handsome na kapendeza, nuru usoni ipo. Nakumbuka yale mahusiano yake ya nyuma walianza mshuku kama anabuya unga, alikuwa kachonda mno. Siku hizi Diamond ana swali, riziki yake imekuwa kubwa, kapiga deals kubwa mno akiwa na Zuchu, tofauti na yale mahusiano yake ya nyuma. Na siku hizi Diamond anapendwa na anakubalika zaidi, tofauti na nyuma pale kipindi cha mahusiano yake na wale waliokuwa ni full dependent, hawaingizi pesa kama Zuchu, walimchosha sana Mondi. Kongole kwa Zuchu, hata ule utimkiba usafi, utimu wa safi siku hizi umekufa. Mwisho This time anakubalika sana Zanzibar tofauti na zamani. Choose wisely yourself partner. Kwa anamaanisha kwamba kuna namna hata kama mtasema mtaongea, hamwezi jua ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz amevipenda kwa Zuchu. Ukiachana na muonekano tu, kuna namna huyu mtu ametoa mtazamo wake kuona kwamba yani Diamond ukiachana na mahusiano yake ya nyuma, haya mahusiano aliyokuwa nao na Zuchu, kuna namna Diamond anapendeza, ana kanuru usoni, yani kuna uhandsome fulani hivi anakuwa nao tofauti na yale mahusiano yake ya nyuma, yani alikuwa ni chikonda chikonda hivi, ukimtazama usoni nuru haipo, mpaka watu wakawa wanasema jamani, au huyu anabuya ama kuna vitu ambavyo anavipiga vikali ndio maana anakuwa anachoka. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz anaswali, na ukimtazama bibi Zuchu naye yuko mstari wa mbele kwenye kuswali, anamnunulia hadi vitu vya kuswalia Diamond Platnumz. Lakini pia ukijaribu kutazama pia Diamond Platnumz anakubalika bana, si kwamba awali alikuwa akubaliki, lakini unatazama, unajua katika maisha ya kawaida tu hata marafiki pia inabidi uangalie. Kuna namna ukiwa na watu wao, ukichangamana na watu wao, kuna vitu ambavyo vina drop, yani vinashuka tu, lakini ukienda hivi kuna vitu ambavyo unaviona wewe mwenyewe kwamba hapa mbona nimewini. Kwa hiyo unaangalia kwamba je, nikiwa na huyu natoboa ama nikiwa na huyu ananishusha chini. Kwa hiyo ndicho ambacho anakizungumzia hapa huyu shabiki kwamba yani kuna namna Diamond anakubalika tofauti na nyuma alipokuwa na mahusiano na wale watu wengine. Sasa kwamba alikuwa full dependent, yani walikuwa wale watu walikuwa wanamtegemea sana, yani wanamchosha, pesa nyingi sana zinaisha Diamond Platnumz kwenda kwa wale, lakini Zuchu anamuingizia pesa. Yani kuna namna hivi, yani hawaingizi pesa yoyote kama Zuchu, yani walikuwa wanamchosha sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna namna hata kama pesa zinaingia wanajua namna ya kuzibalance, wanajua namna ya kuzitumia, kwa sababu huyu ana pesa, huyu ana pesa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeegemea upande mmoja nini. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa nakwambiaga huwezi jua tu yani Diamond Platnumz ni kwa nini ametulia hapo, kwa sababu ukijaribu kuangalia Zuchu ni mtu ambaye pia si kwamba anasubiri tu kuletewa, naye pia analichochea penzi, anampa vizawadi zawadi Diamond. Kuna wanawake wengine wamekaa tu wanasubiri kuletewa, yani wapo tu kwa kuwa baby yupo basi nisubiri aniletee bana zawadi sijui ni. Nawe msichana mpe zawadi bebe wako, hata out siku nyingine tu mtoe, yani fanya hivyo hivyo, ndivyo mapenzi jinsi yalivyo, na mwanaume wako atazidi kukupenda kwa kufanya hivyo. Si kwamba eti unafanya hivyo kwa kwenda kumuonyesha kwamba una pesa, hapana. Naye akikuonyesha nawe pia unamuonyesha hivyo, sio kila kitu unategemea. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Zuchu ameonekana kuwa wa tofauti. By the way, comment ni nyingi sana kuhusiana na hizi clip mpya ambazo zimeonekana za Diamond Platnumz na Zuchu. Of course watu wengi sana wameweza kucomment na kusema jamani, mbona sasa bibi Zuchu mnataka kutuambia anapendwa sana ama ni kuna kitu hapa? Unaona, kama huyo alicomment akasema waambie anaona tutafute kazi za kufanya, hawa hawawezi kuachana. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba watu wataweza kuachana, kuna namna wamezibwa midomo mpaka sasa hivi wanatafuta tu kazi nyingine za kufanya. Yaani unaweza ukafuatilia kitu mpaka unaona mbona ninachokifuatilia nacho kina nikimbia, hakina ushirikiano na mimi. Lakini mwingine amecomment akasema jamani, hivi mnajua Simba kavaa t-shirt ya Zuchu? Mimi nawapenda bwana. Kavaa t-shirt fulani hivi kama ya kike ya kike, ndio maana nikakwambia yani kuna namna ni kama amemvaa Zuchu pale. Lakini huyu amesema kwamba kumekucha kumekucha, lakini wanasema mkiona watu hawaachani nyie ndio muachane nao. Yani kwamba ukiona unafuatilia kitu alafu wenzako bado hapo tu, yani wewe ndio inabidi uondoke. Mwingine amecomment akasema sasa hivi Mange anatufundisha watu jinsi ya kutafuta pesa. Lakini mwingine amecomment akasema kwa hiyo mmeamua kuwakera wa Mbeya, kwa hiyo ipo hivi jamani. Comment ni nyingi sana. Unasema Diamond toka kawa na Zuchu kawa handsome, ndio ile comment ambayo nili kuwekea hapa kwamba yani kuna namna yani unaona kabisa yani kuna nuru, yani anaswali, riziki yake imekuwa kubwa, anapiga deals nyingi kwa sababu ya uwepo wa Zuchu katika maisha yake. Kwa hiyo tunaweza tukaongea we, lakini kuna baadhi ya vitu chini ya carpet ukijaribu kuvidadavua vizuri unaona kabisa ukiachana na udhaifu wa Zuchu, ukiachana na udhaifu wa Diamond Platnumz, kuna vitu ambavyo wawili hawa vina connect, yani kuna bondi kubwa sana. Hayo mengine yatarekebishika tu. And of course nobody is perfect, lakini kama unaona kabisa uko na mtu na ukiwa naye hakuna kitu kinacholala, yani kwamba kuna namna mnafika, kuna sehemu kuna hatua mnapiga, mnafanya hivi wote pamoja, basi hivyo vingine ni vya kurekebishana tu, yani ni vya kawaida tu, lakini haya mengine basi ndo hivyo. Kwa hiyo iko hivi jamani, comment yako ni ipi? Nawe pia unavyoona kwa mtazamo wako, ni kweli Diamond Platnumz anapata nuru kwa sababu yuko na Zuchu? Kuna namna amebadilika kwa sababu yuko na Zuchu? Kuna namna yani hata muonekano Anakuwa na nuru, ni handsome, yani madili yanakuja, yani anapata maendeleo makubwa sana kwa sababu yuko na Zuchu. Not because naye pia Zuchu anamuingizia pesa, ila tu ile yani upendo, yani tuseme karizika, yani unajua unakuwa na mtu mpaka unaona jamani, yani hata kama tukilala njaa hatukondi. Unajua kuna ile yes. Hebu achilia comment yako hapo juu ya haya, lakini kwa mengine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.